Asema Bwana wa majeshi. Otre kasetereba. Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Netre setela. Muda wako umeisha, asema Bwana wa majeshi. Otre sepa. Nimekupa muda wa kutubu. Nimekupa muda wa kutengeneza. Nimekupa muda, asema Bwana. Lakini wewe umejipiga kifua nao ukasema nitakaa milele, nitakuwa taifa kubwa, monda sipairepa, na nchi zote dunia nzima zitanishangaa, nitazivutia, nami nitakuwa chanzo cha zote kuharibika na kufuata njia zangu, asema Bwana majeshi. Ole kwako wewe Babiloni, nori kasipa, uliyejiinua na kujipiga kifua na kusema ya kwamba hauwezi ukamilikiwa na jambo lolote lile. Mori kayasete, mimi ni Bwana ninayemiliki taifa na mataifa. Dayas horepa, asema Bwana majeshi, asema Bwana majeshi, asema Bwana majeshi. Aliye na mali yake na ifiche, asema Bwana. Aliye na hekima yake na hifadhi, asema Bwana. Kwa kuwa mimi Bwana nonde sepa ninaleta maafa, asema Bwana wa majeshi. Ninaleta maafa kwa nchi, asema Bwana, kwa nchi, asema Bwana. Kwa hiyo ujiandae wewe unayepinga, asema Bwana. Ujiandae wewe mwenye kiburi, asema Bwana. Ujiandae wewe mwenye nguvu, nami nitapigana na wewe, asema Bwana wa majeshi. Ujiandae wewe Yakobo, nondre basepa, unayesema nitapigana nami mpaka asubuhi, asema Bwana wa majeshi. Ujiandae wewe mwenye kiburi, asema Bwana wa majeshi, unayesema huwezi ukashauriwa wala kupewa hekima. Ujipiga kifua usema mimi nimejaa na maarifa, mimi nimejaa na uzuri, nimejaa na urefu, nimejaa na urembo. Kwa hiyo kila mmoja anayefika karibu yangu ni kama mtoto wangu wa mwisho, ni kama vile mdogo wangu ninayemdharau, hata nikimwangalia simuoni. Mondere basepa, hata ninapoangalia yo hujiona mimi mwenyewe. Motrepa, ushinda kwenye kioo nikiangalia uzuri wangu, uzuri wangu utamanisha, asema Bwana majeshi. Na wote wale wanaopita karibu yangu waniona mimi mzuri kuliko wote, asema Bwana majeshi. Lakini hawajui ya kwamba kuna yeye mzuri mwenyewe, na yeye mzuri ni Yesu Kristo, asema Bwana majeshi. Yeye mzuri ni yeye aliyeumba vyote kwa mikono yake miwili bila msaada, asema Bwana majeshi. Nao wasema sihitaji msaada, motrepa, kwa kuwa nimekamilisha yote haya kwa nguvu zangu. Wewe ni Babiloni, Nebukadneza, ujiinua na usema yote ni kwa akili yako, yote ni kwa maarifa yako, asema Bwana majeshi. Nitasimama kama Habakuki, mimi Bwana mondre basepapa, alafu nione hekima yako itaishia wapi, wala maarifa yako yatazaa matunda ya namna gani, asema Bwana majeshi. Kwa kuwa wewe usema matunda yangu ni mazuri kuliko matunda yote yale duniani. Mondre basi, wewe wasema mimi ni bustani kuu kuliko hata bustani la Edeni. Usahau ya kwamba hata bustani la Edeni, asema Bwana majeshi, mwanadamu aliyeasi hali sababisha lifichwe, asema Bwana majeshi. Nami nitakuficha kwa ghadhabu yangu tremosepa, nami nitakuficha, nami nitakuficha kwa hasira yangu, asema Bwana majeshi. Nami nitakuficha, nitakuficha kwa ukali wangu, nawe utasema moyoni mwako, kumbe kweli nilikuwa nimemkosea Bwana, kumbe kweli nilikuwa sina akili, kumbe kweli nilikuwa nimejiona nimevaa, kumbe niko uchi. Asante Bwana kwa sauti yako, asante kwa neema hii, asante kwa kusema nasi. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Yesu Kristo wa Nazareti, anayepanda mbele yenu hapa ni Mtume Maliya Bwana. Hili ni jambo ambalo nimewahi kuligusia miezi kadhaa iliyopita, lakini nataka kukumbusha watu, ombeeni sana hii nchi ya Marekani na uwaombee sana wokovu watu wanaoishi Marekani. Siongee na Wakristo tu, naongea na watu wote duniani. Nataka kuambia kitu. Hakuna nchi iliyomtukana Mungu na ikaishi kwa amani, na hiyo nchi haitawahi kuwepo.
Babiloni alimtukana Mungu. Mwisho wa Babiloni iko wapi? Amebaki vumbi. Kuna nchi nyingi zilizomtukana Mungu. Sodoma na Gomora ilimtukana Mungu. Leo Sodoma iko wapi? Na Gomora ni majifu. Haleluya. Huu ni ujumbe kwa nchi ya Marekani. Sasa hivi nimemaliza mwezi mzima nina ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninatafuta muda mzuri ambao naweza nikautoa. Actually nilikuwa natafuta niwe vizuri kiakili. Kiakili. Nilikuwa na mambo mengi sana kichwani. Na sikutaka, sipendagi nitoe ujumbe wa Bwana nina mambo mengi kichwani. Nilitaka niutoe akili yangu iko safi. Nisije labda nikaingiliwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nchi hii ya Marekani imefikia hatua ya mwisho. Imekasirikisha Bwana kwa kiwango cha juu sana, kikubwa. Na kitu ambacho Bwana aliniambia niwaambie watu. Kwanza huu ulikuwa ni ujumbe wa Bwana kwa Afrika, Mwafrika ambaye anaishi Marekani. Bwana aliniambia kwamba kila Mwafrika ambaye anaishi huku ajue ya kwamba Afrika alikimbia njaa, lakini huku pia kutakuwa njaa. Bwana hakunipa siku, Bwana hakunipa saa, Bwana hakunipa mwaka, lakini ameniambia muda huo umekaribia. Nitakachokuambia ni hiki, mpendwa katika Kristo Yesu. Unaishi Marekani, Bwana amesema hivi, jenga kwako. Haleluya. Acheni kujenga Marekani, jengeni kwenu. Jengeni kwenu. Watu wengi, asema Bwana wa majeshi, mali yao waniwekeza huku, asema Bwana wa majeshi, kwenye nchi ambayo tayari ina hasira kubwa ya Mungu, kuliko kuijenga hosepra, nchi ambazo bado zikingali zinamtafuta Mungu. Harimese. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujichunguze sasa hivi, moyo wako uko wapi? Wewe ambaye una watoto, angalia gisi nchi inaendelea kuchafuka. Hata ma application sasa hivi ukiangalia application za kazi, utakuta kwenye application wanakuwekea wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, au wewe ni transgender, au wewe ni nini. Kila kazi sasa hivi nakwambia sisi hatubagui. Wewe ni hii, wewe ni she, wewe ni me, wewe ni b. Mambo ambayo ni ya kishetani. Na wamemchukiza Bwana. Sisi watumishi wa Mungu haijamaanisha kwamba tutakimbia, tutaendelea kuhubiri Injili. Lakini itafikia wakati mimi Bwana atanitoa hapa Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kuwakumbusha watu jambo hili. Kuna nchi baadhi kabisa ambazo zitakuwa vibaya sana, na kuna nchi zingine ambazo zitabaki kuwa vizuri. Nchi hizo mimi ninazijua, lakini kwa niaba ya kuwaingizia watu hofu au panic mode, sio vizuri, sio vyema niseme hizo nchi. Ila ukipata nafasi, muombe Bwana. Mahali pote ambapo unaishi Marekani, muombe Bwana kama hiyo ni mahali, kama hapo ni mahali sahihi, au kama hiyo ni sehemu ambayo hakutakuwa maafa, hakutakuwa hasira ya Mungu, wakati hasira yake itawaka zaidi juu ya nchi hii. Bwana nataka watu wajenge kwao. Hata ni nyumba moja, jenga kwako. Hata ni biashara, wekeza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye anawekeza biashara huku ajue ya kwamba anawekeza biashara kwenye nchi ambayo ina madhabahu makubwa duniani ya kishetani. Kwa hiyo faida ni kama vile unamfaidi shetani, ni kama vile. Huyo ni ujumbe kutoka kwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Aliye na sikio na asikie